Mheshimiwa Spika Job Ndugai ametumia majukwaa mbalimbali ya nje na ndani ya bunge kunishambulia na kunidhalilisha mimi binafsi. Kadhalilisha viongozi wenzangu, wabunge wa chama chetu, kwa ujumla kwa lugha zisizo za staha. Sasa badala ya kujadili ushauri tuliotoa, badala ya kuhurumia maelfu na pengine mamilioni ya wahanga wa janga hili dunia nzima, badala ya kuhoji kama kweli wametekeleza wajibu wao kwa weledi uliopaswa, badala ya kuiona nia yangu njema pamoja na chama chetu, wametumia mamlaka yao ya ofisi za umma na nguvu kubwa kutudhalilisha, kutubeza, huku taifa likiendelea kushuhudia roho za watu wasio na hatia zikiendelea kupotea kwa kasi. Mheshimiwa Spika amedai sisi Chadema tunageuza kila kitu siasa. Sisi tunakiri kama chama, tunakiri wajibu wetu ni wa kisiasa na ndio uliotupeleka bungeni na unaotupa uhalali wa sisi kama Chadema kuitwa chama cha siasa. Kwa hiyo sio dhambi sisi kazi yetu ambayo ni siasa tukionekana ni wanasiasa. Na siasa yani amechagua kumwandama mbeba ujumbe badala ya kutafakari ujumbe wenyewe. Tunapenda kuwakumbusha viongozi wetu kuwa siasa ni maisha ya kila siku na inagusa kila binadamu. Hata wao kila wanaloifanya ni siasa. Tofauti yao watawala na sisi watawaliwa ni kuwa maamuzi yao yasipokuwa makini huumiza wengi na hatimaye huua wengi wasio na hatia. Mwanafalsafa, ndugu zangu wa Tanzania, mwanafalsafa mmoja Myunani huyu aliitwa Socrates alisema miaka mingi iliyopita, na mnukuu Socrates kwa lugha ya Kiingereza, "The price a wise man pays for neglecting politics is to be ruled by fools." Kwa tafsiri ya Kiswahili sio rasmi sana, lakini ndio hivyo. Anasema Socrates kwamba gharama inayolipwa na mtu mwerevu kwa kupuuza siasa ni kutawaliwa na wajinga. Mwisho wa kunukuu. Sina hakika huyo mjinga aliyemzungumzia Socrates ni aliyetoa ushauri akapuuzwa, au ni aliyepewa ushauri akatukana, akang'aka, akavunja katiba. Sasa hivyo kila mmoja ajitafakari. Ni busara sisi wanasiasa tusiruhusu tunawaongoza watuone wajinga. Mimi naomba watu wasinione mjinga, na waomba watu wasimuone Mheshimiwa Spika mjinga. Lakini tu iwe kama ni wake up call ya sisi wanasiasa. Kauli zetu, reaction zetu, utulivu wetu. Tunapoongoza watu tunahitaji kujenga utulivu. Lakini ukweli, ndugu zangu wa Tanzania, utabaki kuwa ukweli milele. Bunge hadi leo linaelekea ukingoni ilhali halijapitisha bajeti maalum ya kupambana na vita dhidi ya COVID-19 na halijapokea mpango mahususi wa serikali wa namna ilivyojipanga kukabiliana na janga la corona. Mtakumbuka kwamba bunge ndicho chombo kinachowakilisha Watanzania wote. Mipasho, matusi, udhalilishaji wa spika dhidi ya kiongozi wa upinzani bungeni akisaidiwa na baadhi ya wapiga debe wake. Bungeni kule nako wako wapiga debe wengi ambao kila jambo wataishangilia na kuimba mapambio. Vyote vitapita hivi. Wote hao watapita na roho za marehemu wa COVID zitawalilia milele. Nimesema hapo awali kwamba lazima tukumbuke matendo yetu tunayoyafanya, kuna waathirika na wahanga wengi nyuma yake. Tukiyafanya mema, hakika kuna furaha na kicheko kwa wengi nyuma yake. Tukifanya mambo ya hovyo yasiyotathmini wengine na ushauri wao ni nini, basi wanasema majuto ni mjukuu. Mateso na machozi ya familia zao nayo yatawatesa, kwani walishindwa kabisa kutumia hekima na busara wa muda wa bunge kujadili namna ya kuwalinda, lakini wakatumia masaa kadhaa kuwashambulia wabunge wa Chadema na hususan kiongozi wa upinzani bungeni. Mheshimiwa Spika kila akitaka kuahirisha kikao cha bunge kwa muda wa wiki mbili lazima apande na Mbowe. Sasa Mheshimiwa Spika ni baba na mzazi. Kama tulivyo wengi wanaokazana kutupaka sifa bandia za uovu. Yaani kama alivyokuwa mzazi, hata mimi ni mzazi na watoto na familia na waongoza vile vile.
Mheshimiwa Spika anajua vizuri sana kwamba tulikutana bungeni miaka 20 iliyopita na tumefanya kazi pamoja bungeni kuanzia mwaka 2000 chini ya Mheshimiwa Spika Pius Msekwa. Anatambua na mheshimu, na mimi binafsi sijawahi kumvunjia heshima hadharani, hata sirini. Tumekuwa wote katika kamati za uongozi wa bunge kwa miaka 10, kwanza akiwa naibu spika chini ya Spika Mheshimiwa Anna Makinda, na kisha yeye akiwa spika kamili. Tumehudumu wote kamati za kanuni za bunge na tume ya huduma za bunge kwa miaka 10 sasa mfululizo. Na wengine pengine hawajui, Mheshimiwa Ndugai amesoma Kibaha Sekondari na mimi nimesoma Kibaha Sekondari. Kwa hiyo huyu ni schoolmate wangu, ni alumni wangu. Na wiwa kuliomba taifa kumwombea Mheshimiwa Spika ambaye anakwenda kumaliza muda wake karibuni. Sisi tumechagua kufikiria haki ya uhai wa Watanzania wote bila kuomba kibali kwa yeyote. Yawezekana wenzetu wanawaza uchaguzi ujao. Sisi tumechagua kuwaza kwanza kizazi kijacho kuliko uchaguzi. Kwa sababu wanasema great leaders wanazungumza habari ya next generation na hao wengine wanazungumza habari ya next election. Tanzania ni kubwa kuliko uchaguzi, tutapita, vitakuja vizazi vingine. Tuweke misingi ambayo vizazi vya kesho vitasema waliotutangulia katika utawala na uongozi wetu walitumia busara, hekima na ustaarabu.